Tunaanza na taarifa kuwa Rais wa Rwanda Paul Kagame jana alizungumza na waandishi wa habari katika maadhimisho ya miaka 25 ya mauaji ya halaiki nchini Rwanda. Rais Kagame alizungumzia mambo kadhaa muhimu na hasa ushirikiano katika nchi za Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Austere Malivika kutoka Kongo, ambaye kwa sasa yuko Kigali, anatuarifu zaidi.
Kweli ni kwamba Rais wa Rwanda Paul Kagame akizungumza na wanahabari hapa katika mji wa Kigali siku moja baada ya kuadhimisha miaka 25 ya mauaji ya Watutsi tangu mwaka wa 1994, amesema kwamba hatakubali hata mtu mmoja kuweza kushambulia nchi yake ama kukosesha usalama ndani kama vile nje ya nchi, bila kutaja ni nani anayezungumzia.
Difficult for them to recover from situation when touring being.
But this is why I'm saying if somebody has ideas that
Kuna mtu ana mawazo ya kuleta vita nchini Rwanda, lakini pia nasema lazima awe anajua hatari atakayokumbana nayo akifanya hivyo.
should also be aware
Kagame amezungumzia vile vile swala la usalama na ushirikiano na majirani wake ikiwemo Uganda, Burundi na vile vile Afrika Kusini, na kusema kwamba tatizo lake kati yake na Burundi ni lazima litatuliwe na nchi za Afrika Mashariki, kwa sababu Rwanda na Burundi wote wamekuwa katika jumuiya hiyo ya Afrika Mashariki.
State your name and your media. Start with the second row.
Ndiyo njia moja ya kuweza kutatua mizozo.
even if all heads of state of the East African Community would have been here,
Hata kama viongozi wote wa Afrika Mashariki wangekuwa hapa kama mimi na wewe ambavyo tungetaka, bado tungekuwa na matatizo ya kutatua.
as you and I would have wished,
Wao kuwa hapa sio suluhu kwa matatizo ya Afrika Mashariki.
still there would be problems to address. That would not.
Fahamike kwamba muda huu Rwanda imekuwa na mzozo kati yake na Uganda na vile vile pamoja na Burundi. Rais Kagame amesema kwamba Wanyarwanda watahakikisha kwamba wanalinda usalama wa nchi yao.
We will manage these problems as they cross our border.
Tutatatua matatizo yanapovuka mpaka kuingia nchini mwetu.
We are not thinking about crossing a border.
Hatufikirii kuvuka mipaka yetu kwenda nje.
So war can only happen in our case specifically.
Kwa hivyo vita vinaweza kutokea ikiwa mtu atavuka na kuingia kwetu.
Rwanda hivi sasa inachokihitaji ni kuona kwamba maendeleo inabainika barani Afrika. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Kigali.